Halo? Ah, hebu nisikilize kwanza kamanda bosi wangu. Kuna nani huku ng'ombe nauza, kwa mfanye mpango bosi wangu, yani fanya juu chini yani. Ikiwa leo ni mwezi 23 lakini fanya juu chini. Hata mwezi 27 nishampata mteja kumuuzia ng'ombe. Ah, bosi wangu nauza kwa shida tu, ukiangalia ndo kama unavyojua yani. Ah ah. Nitakupa chochote, wewe niletee mteja tu. Ah, wewe mlete hatuko sana, nakubali wewe ndio dalali wangu ambaye nakubali sana bosi wangu. Wewe niletee tu. Eh.
Shem, mambo vipi?
Poa. Mzima shemu.
Mzima, nakuona upo tu hapo umetulia.
Ah, nipo. Ah, samahani kidogo. Ah, shemu zapi hizo?
Ah, natoka zangu hapo nataka nifike mjini mara moja.
Ah, basi nenda usije ukasahau kunichukulia cha kazawadi, si unajua tena ile ya kulamba lamba japo pipi tu.
Wewe tena.
Eh, usije ukasahau.
Haya sawa.
Haya, poa poa.
Poa.
Haya shemu. Halo. Ah, ndio kama nilivyokuambia yani eh. Ah, poa poa. Hebu kaza kitako mke wangu. Unaona? Bila taarifa.
Hapana. Hivi kwa nini ufikie mpaka kuuza ng'ombe? Kwa ajili ya sikukuu tu ndio ufikie kuuza ng'ombe? Ni kweli? Huyo ng'ombe atakuja kutusaidia baadaye. So ufikie tu kuwa unauza vitu ndani. Mimi hata kama nguo hii, kwani mimi cha msingi tu nikishafika tu niko salama, nikisema alhamdulillah inatosha, so mpaka nivae.
Nisikilize mke wangu. Mimi nataka kuuza ng'ombe ili wewe uvae. Fikiria mwaka jana wake wa jirani. Kila mmoja alimvalisha mke wake vizuri. Sitaki yale makosa yajirejee. Nataka na mimi mwaka huu nikuvalishe ili mradi tu watu wote wajue kama na wewe umevaa.
Ila hapo kweli kuna kuvaa, ila kumbuka kuna maisha ya baadaye. Mi hata kama nguo hizi nikishavaa tashukuru Mungu.
Unajua kama ni wanawake wachache sana ambao kwa na moyo wa huruma kama huo. Nina marafiki zangu wengi sana. Ikifika kipindi kama hichi, wanaogopa hata kuingia majumbani mwao kwa sababu watadaiwa nguo za sikukuu. Lakini leo hii umeongea mwenyewe kwa mdomo wako mwenyewe, hujalazimishwa na mtu. Ama kweli nimeamini, sijapata mke bali nimepata pacha kuishi naye milele. Nitamwomba Mungu atujalie tuishi kufa na kuzikana. Nimefurahi sana kwa maneno ambayo umeniambia.
Mimi kwangu hata usijali. Sina shaka yoyote.
Yaani nikifikiria marafiki zangu muda kama huu ukikaribia sikukuu tu, hawana hamu hata kuingia katika majumba yao. Wakiingia tu ni kelele ndani ya nyumba, wake zao wanataka nguo za sikukuu. Lakini wewe umetamka kwa mdomo wako mmoja, umetoa kauli yako kabisa, upo tayari kutembelea nguo ambazo kwa umeshavaa, lakini ng'ombe ni msimuuze. Naweza nikasema kwamba mimi sijapata mke, bali nimepata pacha wangu kabisa kuishi naye milele na milele. Nitaomba Mungu atujalie tusije tukatengana maisha yetu yote.
Amina.
Ninachokuomba mke wangu, akujalie Mungu leo hii umepata kauli ya kuniambia kama hayo, siku ya pili upate kuniambia maneno ambayo kuwa ni mengi zaidi ya hayo. Mungu akujalie na imani yako kama hii.
Sawa, nakupenda.